Ni technical bench la Young Africans likiongozwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Sead Ramovic akiwa na maafisa wengine ama officials wengine katika benchi la ufundi, na hapo tunamwona Walter Harrison ambaye ni meneja wa Young Africans, lakini pia daktari wa Young Africans, lakini pia watu wa technical wa benchi la ufundi wapo hapa na vipala vyao, wamenyoa vipala, vichwa vimekuwa vyeusi. Of course wanataka kusikia mawili matatu kutoka kwa head coach akiwa na introduce mifumo yao, mifumo ya club ya Young Africans ndio silaha ya wao kuweza kuendelea kubaki na kocha huyu. Sead Ramovic ni mmoja kati ya makocha ambao tunasema ni the direct football coach. Yeye anapenda mpira ule ambao unasema ni direct. Tunafahamu vizuri jinsi ambavyo alifanya akiwa pale TS Galaxy na vilabu vingine kadha wa kadha. Hapa ni Avic Town jijini Dar es Salaam. Wachezaji kadha amewakuta katika kikosi cha Young Africans. Ya, tunamwona Jean Othos Baleke, lakini pia tunamwona Pacome Pedro Zouzoua, hapana shaka Dennis Nkane akiwa na Faridi Marigi Musa akiwa pia hapa yupo Yao kwa Satola Max Nzengeli pia morali passion of course uhitaji shauku iko juu kweli kweli ya kuweza kuhakikisha nao pia wanakuwa katika nafasi nzuri. Tunafahamu vema juu ya namna ambavyo coach Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu aliyepita wa kikosi cha Young Africans ambaye amefutwa kazi. Ni nini hasa ambacho kimemfuta kazi? Pengine watu wengi hatujui sababu ya msingi, kwa sababu kama ni swala la matokeo tunaona jinsi gani ambavyo Young Africans haikupitia katika wakati mgumu kiasi kile cha kuweza pengine hata kufikiria kumfukuza kocha. Sasa inapofikia hatua ya club ama inapofikia hatua ya coach kutaka kufukuzwa kazi, basi ni maamuzi ambayo yamefanyika na uongozi, na ni pengine kama ilikuwa ni wakati sahihi, it's up to them, ni juu yao, hatujui sisi, we all don't know kama ilikuwa ni wakati sahihi ama vipi, lakini speaking about Young Africans head coach, tunazungumzia moja kati ya watu ambao wako vizuri, wako vizuri. Sead Ramovic yuko vizuri, anafanya kazi nzuri iliyotukuka na ni kazi ambayo kila mmoja anaipenda. Wachezaji wanaonyesha morali, fighting spirit na of course shauku ya kutaka kufanya vitu vingi zaidi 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 na zaidi. Imekuwa ni silaha mojawapo nzuri nzuri sana. Tunafahamu vizuri juu ya uwezo waliokuwa nao wachezaji wa Young Africans, si kwamba makocha anabebwa na wachezaji, hapana, lakini pia kama coach inatakiwa uintroduce technique yao, inatakiwa uintroduce technique yako kwa namna moja ama nyingine, it makes sense in one way or another, so it's good. Tunamwona hapa Jonas Gerard Mkude.